Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. We are so privileged this morning to have our brother Dr. Ojuade. Ni kukaribisha sana mtumishi wa Mungu. This is your first time to be in Tanzania, especially here in our chapel, Christian Council of Tanzania. We want to encourage you and invite you. God has brought you for his divine purpose. There are many people are eager to hear you, hearing from God through you. So we just want to invite you for a couple of minutes to speak to us and feel free for the remaining minutes that God will use you. We thank God for you, and I just want to invite you and an interpreter. There are many people listening now, and God wants to minister to them through you. So you are welcome. This is Dr. Pastor Samuel Ojuade. He is from Kenya, originally from Nigeria. I want to invite Engineer Kilo. He's an engineer to assist you the message from English to put it into Swahili. Amen. Karibu sana. We are so privileged to have you. You are welcome. Amen.
Praise ye the Lord.
Ninampa Mungu utukufu kwa ajili ya nafasi hii njema.
All right. It's a pity that I could not communicate in your language. You
Sawa, nasikitika kwamba siwezi nikawasiliana nanyi katika lugha yenu,
will bear it with me.
na nadhani mtanivumilia.
All right. And I want to thank God for the servant of God,
Na ninataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu,
Pastor James.
Mchungaji James.
We bless God for what the Lord is using him to do in
Tunamshukuru Mungu kwa namna ile ambavyo Mungu anamtumia
this country.
katika nchi hii.
May the Lord uphold you and bless you in Jesus' name.
Mungu na kubariki kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Now, this is a teaching hour.
Na hili ni saa au ni muda wa kufundishana.
You need to open your Bible and study the Bible together with me.
Nahitaji ufungue Biblia yako na ufuatane nami
One of the things that is going out and is fading out in the Christendom today is the Word of God.
katika mambo ambayo yanapotea au yanatoweka katika Ukristo ni neno la Mungu.
People are no longer interested in looking into the Word of God.
Watu hawapendi tena kusoma neno la Mungu.
It is easier for you to just listen to just what your mind wants to hear. But when it comes to the truth of the Word of God, people are losing out.
Ni rahisi kutaka kusikia kile ambacho nataka kusikia, lakini napokuja kwenye neno la Mungu watu wanapoteza kupenda.
But in this generation we find yourself,
Lakini katika kizazi hiki ambacho tupo,
the Word of God becomes so imperative.
neno la Mungu linakuwa ni la muhimu sana
It becomes very compulsory for us to look into the Word of God.
na linakuwa ni lazima kwa wale ambao wanamtafuta Mungu.
We need to go back to the Word of God.
Tunahitaji kurudi kulirudia neno la Mungu.
Now, I want you to look at the scriptures.
Na ninataka utazame maandiko
I am going to read about three verses of the three passages from the Bible.
na kwenda kusoma mistari michache ya Biblia,
And then we shall look at what is the Bible saying.
na tutaangalia Biblia inasemaje.
The first passage I will love you to read is in the book of Matthew chapter 7.
Na kifungu cha kwanza ninachokwenda kusoma ni kitabu cha Mathayo sura ya 7.
Matthew chapter 7 from verses 15 to 23.
Ni Mathayo sura ya 7
It says,
mstari wa 15 mpaka 23.
in Matthew 7 verse 15 through says, beware of false prophets. Jesus said, beware of false prophets who come to you in sheep's clothing, but inwardly they are ravenous wolves.
Na Biblia inasema katika hii Mathayo 7:15 mpaka 23, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaojia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
And he says, you will know them by their fruits.
Na inasema mtawatambua kwa matunda yao.
Are grapes gathered from thorns or figs from thistles? So every sound tree bears good fruit, but the bad trees bear evil fruit.
Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
Yeah, because of time, I want you to read the second passage, and that is the 2 Timothy. 2 Timothy.
Na kutokana na muda nataka nisome mstari mwingine, na hii ni kutoka Timotheo wa pili.
2 Timothy chapter 3.
Timotheo wa pili sura ya 3.
I want to read verses 1 to 9.
Na ninataka nisome mstari ule wa kwanza mpaka wa 9.
He said, but understand this.
Na inasema, lakini ufahamu neno hili.
This is the last days.
Lakini nafahamu neno hili
There will come times of stress. It is a perilous time. It is a time of tribulations. It is a time full of stress.
ya kuwa siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari.
Men will be lovers of self, lovers of money, proud, arrogant, abusive, disobedient to their parents, ungrateful, unholy, inhuman, implacable, slanderers, profligators, veers, haters of good.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema.
Yeah, and the third passage I will read, then I summarize all of them together. Okay, the third passage we are going to read is Ephesians chapter 4.
Na
The Ephesians chapter 4.
kifungu kingine ninachokwenda kusoma ni Waefeso sura ya 4.
Okay, let's read verse 11 to 16. Ephesians 4, verses 11 to 16.
Waefeso 4 mstari wa 11 mpaka 16.
And his gift were that some should be apostles,
Naye alitoa wengine kuwa mitume,
some prophets.
na wengine kuwa manabii,
God gives some to be teachers,
na wengine kuwa wainjilisti,
and to equip the saints for the work of ministry and for building up the body of Christ,
kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwisho wa Kristo, hata mwili wa Kristo ujengwe,
until we all attain to the unity of the faith and to the knowledge of the sons of God,
hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu,
to matured manhood,
na ya kuwa mtu mkamilifu,
to the measure of the statures of the fullness of Christ,
na hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo,
so that we may no longer be children tossed to and fro and carried about with every wind of doctrine,
ili tusiwe watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja wa kuzifuata njia za udanganyifu.
by the cunning of men, by their craftiness in deceitful ways.
Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata kumfikie Yesu.
Amen. Amen. Now, we have read several Bible passages.
Sasa tumesoma maneno vifungu mbalimbali vya maandiko katika Biblia.
And from what we have read,
Na kutoka yale tuliyoyasoma,
what is the Bible saying?
na Biblia inasemaje?
Number one,
Kitu cha kwanza,
the time we have now is a terrible time.
majira au nyakati tulizo nazo ni nyakati mbaya.
It is end time period. It is the end.
Ni nyakati za mwisho.
It is a perilous time.
Ni nyakati za upotevu.
It is a time full of stress.
Ni nyakati zilizojaa stress.
You do not need any prophet to tell you that we are in the end time.
Huhitaji nabii yoyote akwambie kwamba tuko katika nyakati za mwisho.
In the end time, one of the characteristics,
Katika nyakati za mwisho, moja ya tabia au sifa katika nyakati za mwisho,
one of the signs of the end time
moja ya alama za nyakati za mwisho ni
is that there will be proliferation of false teachers, false prophets. That is the signs of the end time.
kwamba kutakuwa na kutokeza kwa manabii wa uongo, walimu wa uongo. Hizo ni alama za nyakati za mwisho.
The Bible we read shows that Jesus says, beware of the end time. Beware of the false prophets. Beware of the false teachers. Beware of the false pastors. Beware of the false evangelists. Beware of the false apostles. Because this is the end time.
Yesu anasema tuwe makini na wachungaji wa uongo na mitume wa uongo na manabii wa uongo na walimu wa uongo, kwa sababu hizi ni nyakati za mwisho.
During the end time,
Katika nyakati hizi za mwisho,
Jesus said, beware.
Yesu anasema jihadharini.
And one of the things you need to beware of,
Na kati ya mambo ambayo unahitaji kujihadhari nayo,
beware of pastors,
ujihadhari na wachungaji,
beware of teachers.
ujihadhari na walimu.
The word beware means be careful. You need to be careful.
Unahitaji kuwa makini,
It means you need to be cautious.
unahitaji kuchukua tahadhari. Ina maana unahitaji kuchukua tahadhari,
It means you need to restrain,
ina maana unahitaji kujiweka pembeni,
because it is the end time.
kwa sababu ni majira ya mwisho.
It is the end time.
Ni majira ya mwisho.
Unfortunately,
Kwa bahati mbaya,
in the Bible we read in Matthew chapter 7, verse 15, the Bible, Jesus said,
katika Biblia ninayosoma katika Mathayo sura ya 7 ile mstari wa 15, Yesu anasema
beware of the false teachers, beware of the false prophets.
jihadharini na walimu wa uongo, jihadharini na manabii wa uongo.
He said they look like a sheep clothing.
Anasema wanafanana na kondoo waliojivalisha.
Now, what the Bible is saying is that unfortunately, you cannot know the false teachers and false prophets by looking at them. It is inside.
Sasa Biblia inasema kwa bahati mbaya huwezi ukajua hawa walimu wa uongo, hawa mitume wa uongo, kwa kuwa wamejificha na hayo mambo yako ndani.
He said, beware of them.
Na Biblia inasema jihadharini nao.
There is no label on their forehead
Hawa watu hawajawekwa kibandiko kwamba huyu ni mwalimu wa uongo.
that this one is a false teacher. But Bible said they put on a sheep clothing. And this is very figurative. It is figure.
Na Biblia inasema wamevaa mavazi ya kondoo. Na unajua hiki ni kitu cha ufananisho.
What the Bible is saying is that when you see pastors, when you see apostles, when you see teachers, they put on a kind of clothes that is very deceptive.
Na Biblia inachosema ni kwamba unavyoangalia wachungaji, unavyoangalia mitume, wainjilisti, walimu, ni kwamba wamejivalisha hali ambayo ni ya kiudanganyifu sana.
The sheep
Hawa kondoo
is an animal.
ni
Animal.
kondoo ni mnyama.
And one of the characteristics of sheep,
Na moja ya sifa za huyu mnyama kondoo,
sheep are easy going.
na kondoo yani ni Wanakuwa ni wepesi kwenda.
Shh. You see them.
Wanakwenda kwa taratibu.
God bless you.
Mungu akubariki.
The Lord bless you.
Oh, Bwana akubariki.
And they will be walking majestically.
Na utakuwa unakwenda kwa madaha fulani.
You will think somebody just came back from heavens.
Na unadhani kwamba mtu ametoka muda huo huo kutoka mbinguni.
You will see, he will be walking harmlessly.
Na hawa watu wanatembea kwa unyenyekevu sana.
One another sheep, they are very harmless.
Kwa sababu kondoo ni watu wasio, ni wanyama wasio na madhara.
They do not have teeth.
Na hawang'ati.
Sheep will never bite.
Kondoo hawang'ati.
It will never devour. It will go going very gently, gentle, very quiet, easy going.
Hawamezi. Na kondoo anakwenda kwa ukimya, taratibu, kwa utaratibu.
And say, the man of God, God bless you.
Ukikutana nao,
The Lord bless you.
mtu wa Mungu, Bwana akubariki.
God bless. Oh, no, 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 no. That's fine. God bless you.
Hapana, hapana, hiyo ni sawa.
Jesus. It was Jesus who gave the warning.
Ni Yesu anayesema, anayetoa onyo, anayesema jihadharini na wachungaji,
He said, beware of pastors. Be careful of pastors.
kuweni makini na wachungaji,
Be careful of teachers and prophets.
kuweni makini na walimu na mitume.
They might be going with the clothes, with the sheep clothing, cover.
Wanaweza wakakujia na mavazi ya kondoo,
Characteristics of those sheep, you can see them very harmless, like a dove, like a sheep.
na sifa za hawa kondoo ni kwamba utawaona kana kwamba hawana madhara, wazuri sana.
But the Bible says in that verse 15,
Lakini Biblia inasema katika mstari wa 15,
they just appear in sheep clothing. He said, but inwardly,
lakini inasema kwamba kweli watatokea katika mavazi ya kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu.
they are wolves. So there are two figures of speech here.
Kwa hiyo hapa kuna maneno mawili ya ufanano
Very complicated, very conflicting figures.
ambayo yanatatiza
Outside,
na yanatatiza nje.
it is sheep.
Nje ni kondoo, ndani ni mbwa mwitu.
Inside, it is wolves. Now, another animal called wolves.
Na
Wolves.
mbwa mwitu na mnyama mwingine anaitwa mbwa mwitu.
It's a wild animal.
Huyu ni mnyama mkali wa porini, mnyama mwitu
Very wild animal. It's a predator. It can devour.
ni mnyama anayedhuru,
It can kill.
anaweza akaua, anaweza akala.
It can consume. It comes only to destroy, to eat. Okay? He just wants to eat you.
Anapokuja anataka kuharibu, anataka kukumeza, kukula.
So what Bible is saying is that when you see false teachers, when you see false prophets, they look gentle outside. But their intention inside is to devour you, is to kill you, is to eat you up raw, like a raw meat.
Na Biblia inachosema, hawa walimu wa uongo, hawa mitume wa uongo, wanapokuja kwako nje wanapendeza, lakini ndani wanataka wakumeze, wakule, wakuue.
You go and meet them. You will go and meet them.
Na unakwenda unakutana nao,
Oh, I have a problem.
ninalo tatizo, je, unaweza ukanisaidia?
You can help me out. But he's a false teacher.
Lakini huyu ni mwalimu wa uongo.
He only looked like a sheep outside.
Ni kwamba tu anaonekana kama kondoo nje,
He only looked like somebody that cannot harm you outside.
inaonekana tu ni kama mtu ambaye hawezi akakudhuru kwa nje,
He doesn't look like, he doesn't have a teeth outside.
inaonekana kwa nje kana kwamba hana meno, lakini
But inside, is looking for a way to devour you.
ndani anatafuta namna akumeze.
That is why we see many pastors today.
Na ndio maana kwa namna hii tunaona wachungaji wengi, tunaokutana na walimu wengi siku hizi,
You see many teachers today who have robbed church members of their money.
na unaona wamechukua, wamenyang'anya fedha waumini wao,
Because Bible says in the last days, there will be lovers of money, lovers of money.
kwa sababu Biblia inasema katika siku za mwisho, kwa sababu
Everything is all about money, money, money. And that is what is happening in the church today. The church is not an investment center.
Kwa sababu Biblia inasema katika siku za mwisho watu watakuwa wanapenda fedha.
It's not.
Ni fedha, ni fedha, ni fedha. Lakini kanisa sio mahali pa uwekezaji.
Jesus died for the church.
Yesu alikufa kwa sababu ya kanisa.
For the church alone, he died for the world so that you can become his children, so that you can be saved. He came so that world can be saved, not to raise money. We have reduced salvation, nothing but the money. Everything in the church is all about money. Pay for this, bring money for that, bring money so that you can live, bring money so that you will not die, bring money so that you can buy clothes, bring money so that you can become rich. Salvation is not all about money.
Na Yesu alikufa kwa ajili ya kanisa. Alikufa kwa ajili ya kanisa ili kila kitu kiwe bure. Kanisa sio kwa ajili ya fedha. Kila kitu ni kwa ajili ya fedha. Toa fedha ili uishi, toa fedha ili uvae, toa fedha ili upone. Kila kitu ni fedha.
The church shines. It has been full of false miracles, fake miracles, just to deceive you. They just want to devour you. They just want to devour you.
Na kanisa limejaa miujiza ya uongo na uponyaji wa uongo ili tu wakumeze.
Number two, that in the Bible we read today says,
Namba mbili, kitu cha pili ambacho tumesoma katika Biblia kinasema,
is that Christian, you need to be warned. You need to be aware. You need to be careful. Careful.
na Biblia inasema unatakiwa uchukue tahadhari.
Unfortunately,
Inakuonya, unahitaji kuwa makini. Kwa bahati mbaya, kwa bahati njema,
because it's in the end time,
kwa sababu ni katika nyakati za mwisho,
where Bible says people are no longer interested to hear the truth.
Biblia inasema watu hawahitaji tena, hawako tena makini kusikia kweli.
They want to hear what their ears is inching them, what they want to hear.
Na wana namna ambayo masikio yao yanawasha kusikia, yanataka kusikia.
So people will not go to where they can hear the truth of the word of God. No, they won't go there.
Watu pale ambapo neno la kweli linasemwa, watu hawatakwenda kule.
But they will be interested to go to where they say, hey, there is a miracle there. Hey, there is a miracle there.
Lakini watapenda kwenda pale ambapo wanaambiwa pale pana miujiza, kuna miujiza, kuna miujiza, iko.
Hey. Yeah, yes, it's happening. It's happening. It's happening. They are falling down. They are falling down.
Wanaanguka, wanaanguka.
Even if you don't want to fall down, they can use their leg to make you fall down.
Na wakiona uanguki watakupiga ngwara ili uanguke.
They push you to fall down. I say, hey, it's happening. See, they are falling down.
Unaona,
They are falling down. They are falling down.
wanaanguka.
Tell me.
Niambie.
Jesus spent 3 years on earth doing work of ministry.
Miaka mitatu ya Yesu ya huduma yake akafanya huduma sana.
Jesus is the anointing. The name, another name for Christ means the anointed.
Kristo ina maana aliyepakwa mafuta.
You cannot be more anointed than Jesus Christ.
Huwezi ukawa na upako kuliko Yesu.
He is the giver of all gifts and all spirit.
Yeye ndiyo mtoaji wa karama zote na huduma zote na vipawa zote.
Everything comes from him.
Kila kitu vinatokana na yeye.
And everything comes from him. He is the source of power.
Kila kitu kinatoka kwake. Yeye ndiyo nguvu, chanzo cha nguvu.
He himself is the power.
Yeye ndiyo nguvu, ndiyo uweza.
When Jesus on earth, he was going about doing miracles.
Wakati Yesu alipokuwa anapita na huko na huko akifanya miujiza,
Tell me one incident in the Bible, in the days of Jesus,
kuna muujiza mmoja, kuna tukio moja wakati wa huduma ya Yesu
that people fell down under the anointing. Tell me one place.
ambako watu walikula kutokana na muujiza.
Tell me one place.
Sehemu moja, niambie tu katika Biblia kwenye huduma ya Yesu.
You cannot find any incident. Anything Christ did not do.
Huwezi ukakuta kitu chochote ambacho Yesu hajakifanya.
Anything Christ did not do. It is fallacy.
Hakuna.
It is apana. It is fallacy.
Ni uongo.
It is fallacy. Beware.
Jihadharini, jihadharini.
Beware. Jesus says, beware.
Yesu anasema jihadharini, jihadharini.
Beware. And then if you look at that same Matthew 7 we read, in verse 21,
Na ukiangalia kwenye ile Mathayo tuliyosoma ule mstari wa 21,
in verse 21 to 23, that's 7, he said, not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heavens,
mstari wa 21 na 23, anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
but he who does the will of my Father who is in heaven.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
He says, on that day, many, many shall say to me,
Anasema wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana,
Lord, Lord, did we not prophesy in your name,
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
and cast out demons in your name, and do many mighty works in your name?
na kutoa pepo kwa jina lako, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
And I will tell them,
Na ndipo nitakapowaambia
I never knew you.
dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Depart from me, you evil doers. Now, one of the things in that passage in chapter 7 we read that we must also stress is the fact that by prophesying,
Moja ya mambo katika hii mistari ambacho kimekaziwa ni kwa kutabiri,
by performing miracles, it does not guarantee
kwamba kwa kufukuza pepo haitoi uthibitisho kwamba kuna wokovu.
salvation. It doesn't guarantee that you are a partaker of God's kingdom.
Haithibitishi kwamba wewe utaurithi ufalme wa mbinguni.
It doesn't. It's possible to perform miracles.
Haithibitishi. Yawezekana ukafanya miujiza, unaweza ukatoa unabii,
It is possible to prophesy. And God will still deny them, I do not know you.
lakini Mungu akakukataa kwamba mimi sikujui.
One funny thing, they even do it in my name, in the name of Christ, in the name of Jesus Christ. And Jesus says, I declare, I do not know you.
Maana hapa anasema tumefanya kwa jina lako, lakini bado Yesu anasema siwajui.
So not everything you see in the church that Christ is aware of.
Pardon?
That is, not everything you see happening in the church that Christ is aware of.
Kwa hiyo sio kila kitu unachokiona kanisani Yesu ana taarifa nacho.
That Christ authors, that comes from Christ.
Vitu vya Mungu vinatoka kwa Mungu, vitu vya Kristo vinatoka kwa Kristo na vimeruhusiwa na Kristo.
And that's why Christ says, beware, beware,
Na ndio maana Kristo anasema jihadharini, jihadharini.
beware. Just beware, beware, beware.
Jihadharini tu. Jihadharini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, the another thing that we must also bring out from the Bible we read is that God recognized that in the ministry of church, he recognized the office of apostles.
Na kitu kile tunachokiona ni kwamba Yesu anaona katika huduma ya kanisa, Mungu anatambua huduma ya mitume.
He recognized the office of an evangelist.
Anatambua huduma ya mitume, anatambua ofisi au huduma ya wainjilisti.
He recognized the office of a teacher or prophet. About fivefold ministry. Christ is aware of those ministry.
Na Yesu ana taarifa na anatambua hizi ofisi au huduma zote, wachungaji, wainjilisti, walimu, huduma hizi tano Mungu anazitambua.
But God wants those ministry.
Lakini Mungu anataka hizi huduma.
Why did God give them those ministries?
Kwa nini Mungu anaendelea kutaka hizi misti ziwepo?
Is for two, three things, okay?
Ni kwa sababu ya mambo mawili au matatu hivi.
In Ephesians 4, we read the other time,
Yale ambayo tumeyasoma katika ile Waefeso kwenye sura ya 4 na ule mstari wa 11,
in verse 12, or let's say verse 11, he said he gives some
na anasema ametoa wengine kuwa mitume,
to be apostles, to be apostles. He gives some to be prophets.
na wengine kuwa manabii,
He gives some to be evangelists.
na wengine kuwa wainjilisti,
He gives some to be pastors.
na wengine kuwa wachungaji, na wengine kuwa walimu.
He gives some to be teachers. If you look at them,
Na ukaona yale yote Ni huduma tano.
they are five. Now, God raised those fivefold ministries
Ni Mungu aliyeinua hizi huduma tano
for the purpose of equipping the saint.
ni kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
He said to equip the saint for the work of the ministry.
Anasema ni kuwakamilisha watakatifu kwa ajili ya kazi ya huduma.
Now, if you meet those five fold ministries in the church, if they are not equipping the saints for the ministry,
Na kwa hiyo ukikosa hizo huduma tano ndani ya kanisa, kama hizi huduma tano
be aware.
haziwajengi hawa watakatifu.
Why did God raise them?
Lakini kwa nini Mungu aliinua hizi huduma?
It's not for personal gain.
Ni si kwa ajili ya faida ya mchungaji,
It is not to raise money.
sio kwa ajili ya kupata fedha,
It is not to make you, to devour you like wolves.
sio kwa ajili ya kukukamua wewe, sio kwa ajili ya kukumeza kama mbwa mwitu.
So they are to equip you.
Ni kwa ajili ya kukujenga wewe.
Is it? For the purpose of equipment, to equip you, to equip the saints and make you to do the work of the ministry.
Ni kwa ajili ya kukukamilisha wewe mtakatifu. Ni kwa ajili ya kukamilisha watakatifu ili waweze kufanya kazi ya huduma.
Number two is for you, if to build you up.
Namba mbili, ni kwa ajili ya kukujenga wewe, ni kwa ajili ya kukujenga wewe,
To build you up, the body is to build up the body of Christ. To build up the body of Christ.
ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo.
Number three is to unite the body of Christ.
Kitu cha tatu ni kuunganisha mwili wa Kristo.
Those gifts are there to unite the body of Christ.
Kwa hiyo hivi vitu vitatu ni kwa ajili ya haya, pamoja na kuunganisha mwili wa Kristo.
Number four is to ensure that you become matured in Christ.
Kitu cha nne
Verse 13.
ni kuhakikisha kwamba unakuwa na kufikia kimo cha Kristo,
So that you become matured.
ili kwamba ukue,
You will no longer become a child
usibaki kuwa katika hali ya utoto
that's been tossed and fro and carried about with every wind of doctrines.
na hali ya kutupwa huko na ukakumbwa na
Unfortunately, many Christians today, they are just children, tossed here and tossed there, because
Wakristo wengi leo ni watoto, wanapelekwa kule, wanapelekwa kule
those five ministers God raised them so that to equip you,
kwa sababu hizo huduma tano ambazo Mungu alizozinua Mungu ili kukujenga
to build you up, to unite you, and to make you mature Christians.
na kuunganisha na kukufanya uwe mkamilifu.
But what we see today,
Lakini kile tunachokiona leo,
you know, God raised pastors and then he left the body of Christ to start his own ministry and call it Pastoral Anointed Ministry International.
Mungu atajenga, atatengeneza wachungaji, na anapoinuka ataondoka, ataanza huduma yake, atajiita pastura.
Then the evangelist who's supposed to be within the body of Christ to equip,
Na mchungaji naye ambaye na mwinjilisti naye ambaye anahitajika kuwa ndani ya huduma ili ajenge, au awezeshe, akuze, ili ufanye ukue,
to build you up, to make you mature, to see the light and be able to become an evangelist as well.
ili uone nuru na uweze na wewe pia uweze kuwa, na wewe pia uweze kuwa mwinjilisti kama yeye, na yeye pia anatoka,
He also moved out of the body of Christ to start evangelical ministry of Tanzania.
na yeye pia anakwenda, na yeye pia anakwenda kuanzisha huduma ya kiinjilisti.
And then the prophet, who's supposed to also be in the church, he also moved out to start his Seeing Tomorrow prophetic ministry of Dar es Salaam.
Na nabii naye ambaye naye pia anahitajika awe ndani ya kanisa, naye pia anaondoka, anaenda kuanzisha huduma yake, na anaanzisha huduma inaitwa Ona Kesho, huduma ya kinabii ya kuona kesho yako.
And so the church becomes so empty of the men, real servant of God, real ministers of God.
Na kwa hiyo kanisa linakuwa tupu la hawa watumishi wa kweli wa Mungu hawapo.
And that is why,
Na hii ndio sababu,
when you go to every street, every corner, you see church here, you see church there, You teach church here.
na ndio maana kila unapokwenda kona ile, Barabarani unaona kanisa pale, kanisa pale, kanisa pale.
This one is global teaching, anointed ministry. When you go inside, you will meet 4 or 5 people there. What is happening?
Ukienda pale unakuta huduma inaitwa hivi, na ukienda humo ndani unakuta tu kuna watu watano.
It becomes so useless. That is not the purpose of Christ.
Imekuwa haina faida tena. Na hili sio kusudi la Kristo.
God anointed you. He keep you.
Mungu amekupa mafuta ili akuweke wewe.
He give you the anointing. He give you the ministry so that you remain in the body of Christ.
Amekupa mafuta, amekupa huduma ili kwamba ubaki ndani ya mwili wa Kristo, ubaki ndani ya kanisa ya kufanya vitu hivi
You remain in the church to do 4 things: to equip the saints, to build the body of Christ, to make them matured,
ili kuwakamilisha watakatifu, kujenga mwili wa Kristo, kuwafanya wakue wafikie utu uzima, na kuwaunganisha na kuliunganisha kanisa ili kwamba liwe pamoja,
and to unite the church so that we become solidified. We were able to stand against every wide doctrines
ili kwamba liweze kusimama dhidi ya mafundisho yote yasiyo sawa sawa na kufanya
that makes believers moving from to to fro, moving about and be consumed.
na sio kuwafanya waumini watoke hapa waende pale, waende pale na waharibikiwe.
Beware. The wolves.
Kuweni makini, chukua tahadhari.
Wolves are outside.
Chukua tahadhari na mbwa mwitu.
In the name of doing ministry, wolves are outside.
Katika jina au katika kujiita wanafanya huduma, tambueni kwamba mbwa mwitu wako nje.
Be careful, be careful.
Kuweni makini.
In the name of seeking God, many servants of God have slept with you.
Kwa jina la kumtafuta Mungu watu wengi wanaharibikiwa.
Many false prophets and teachers, they have destroyed homes.
Manabii wengi na walimu wengi wanyang'anya majumba yenu.
They have drank you dry.
Wamekuacha ukiwa mkavu.
They just appear like sheep. Jesus said, it's a lie. It is wolves inside.
Hawa wanaonekana kama kondoo.
It is wolves inside. Be careful.
Yesu anasema ni uongo, ni uongo.
Be careful. Be careful.
Hawa ni mbwa mwitu.
We have a lot of false teachers out there.
Kuweni makini. Tuna walimu wengi wa uongo kule nje.
False prophets out there.
Tuna manabii wa uongo wengi kule nje.
False prophetess out there.
Tuna manabii wa kike wengi kule nje.
False apostles out there.
Tuna mitume wengi kule nje.
Beware.
Kuweni tahadhari
Don't be devoured. Don't allow them to devour you.
na msiwaruhusu kuwaharibu, kuwameza.
Don't allow them to devour you.
Msiwaruhusu kuwameza.
Don't move from to to fro.
Na msitoke mlango huu kwenda kule, msitoke hapa kwenda pale, msihangaike, msihangaike kutoka huduma moja kwenda huduma nyingine.
Don't run from one ministry to another ministry. You think when you see them, you see clothes, you see sheep, but
Na unapokwenda, unapowaona unadhani unaona kondoo, lakini ndani
inside they are devouring wolves.
ni mbwa mwitu wenye kuwameza.
For this first session of teaching, I'm going to conclude now because of time by reading one more passage.
Na kwa kipindi hiki cha kwanza cha mafundisho ninakwenda kufanya hitimisho.
Acts of Apostles chapter 20. Let me close by that passage. Acts 20.
Matendo ya Mitume 20
Look at verses 28 to 30.
na mstari wa 28 mpaka 30.
It says, take heed to yourself.
Inasema, jitunzeni nafsi zenu
In other words, be careful again. Okay, be careful.
na lile kundi lote nalo,
Take care of yourself. Take care of yourself first.
jifunzeni, chukueni tahadhari.
And even to the flocks in which the Holy Spirit has made you overseers, even to all pastors, take it to yourself and to the church members God puts under your care. Take it.
Na Mungu anasema chukueni tahadhari, chukueni tahadhari na nafsi zenu.
God says, care for the church of God
Na Mungu anasema mpate kulilisha kanisa lake Mungu
that Christ bought with his own blood.
alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Verse 29 says, I know God knows what is happening.
Na ile mstari wa 29 anasema najua mimi ya kuwa baada
He said, I know that after my departure,
najua mimi baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali
fierce wolves will come in among you.
wataingia kwenu, wasihurumie kundi.
Jesus says, I know
Yesu anasema ninajua
that after I have left,
nitakapoondoka, itakapokuwa nimeondoka, nitakapokwenda mbinguni,
I had returned back to heaven. After my departure, he said, I know.
nitakapoondoka, baada ya kuondoka, najua, najua,
I know. Najua, I know.
najua.
I know. What did Christ know? What did he know?
Ni kitu gani hiki ambacho Yesu anajua?
He said, I know, I know that fierce wolves
Anasema najua kutakuwa na mbwa mwitu wakali, mbwa mwitu watakao kuja kwenu,
wolves will come in among you. Will come in among you.
wataingia kwenu,
And they will not spare any flock.
na hawatawahurumia ninyi, hawatawaacha.
And from among your own selves will arise men
Na anasema katikati yenu, katikati ya ninyi wenyewe wataondoka watu wakisema mapotovu,
speaking perverse things to draw away the disciples after them.
wawavute watu waende kwao, waandamane nao.
They are not drawing them to Christ, they are drawing them to themselves.
Hawatakuwa wanawaelekeza kwa Yesu, wanawaelekeza kwao wenyewe.
Why did they draw them to themselves?
Kwa nini wanawaelekeza kwao wenyewe?
They draw them to themselves,
Wanawaelekeza kwao wenyewe au wanawavuta kwao wenyewe, sio kwa Yesu, lakini kwao wenyewe.
not to Christ, but to themselves. To do what?
Ili wafanye nini?
What else will you want wolves to do other than to devour?
Wewe unataka kitu gani tena mbwa mwitu anapokuvuta kwake kama sio kukumeza?
So you see, everybody will be trooping. You move from your church, you move to join them.
Kwa hiyo unaona kila mtu atakuwa anatokea kule, anatoka kule, anakuja huku, anakuja huku.
He said, even they will draw men from yourself to the flocks. They will draw flocks to themselves. Come to our church. Come here. And then you too, you are rushing. Oh, there's miracle there. There is noise there. There is this and that there.
Kwa hiyo wataondoa, watawavuta watu kutoka makanisani waje huku wakiona kwamba kuna muujiza pale, pana muujiza pale, pana muujiza pale.
All what they want is to devour you.
Kile wanachokitafuta.
Jesus said, take heed.
Yesu anasema chukueni tahadhari.
Be warned.
Chukueni tahadhari.
Be warned.
Chukueni tahadhari.
As many of you that has been devoured already,
Wengi wenu tayari wameshamezwa.
you have been defrauded by these wolves called pastors, called teachers.
Mmeshamezwa, mmeshaharibiwa, mmeshajeruhiwa na hawa wachungaji, Yesu bado anawasubiri kuwarejesha.
Jesus is still waiting for you. You can still return back to him. Come out! Go and look for truth.
Rudi, rudini.
Go and look for truth.
Rudi.
Look for the word of God. Anything that is not established in the Bible,
Chochote ambacho hakikuwekwa au hajawekewa misingi katika Biblia,
any ministry, any church that is not at building you up, that is not equipping you to do the work of the ministry, that is not uniting the body of Christ,
huduma yoyote, kanisa lolote ambayo haikujengi au halikusanyi kanisa,
that is not making you matured and become men, come out before they devour you.
haikufanyi ukue, ondokeni kabla hawajawameza.